Ni Ijumaa nyingine tena ikiwa ni wikendi. Vipi mwanafamilia wa michezo, umepanga kufanya nini wikendi hii? Sisi Wolves Sports Media kwetu iwe wikendi au siku za kawaida, kazi yetu ni kuhakikisha tu tunakujulisha kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kimichezo. Karibu Wolves Sports Media, kama ndo mara ya kwanza unaingia, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, mabingwa wa mara 30, mabingwa wa mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans, ambao hii leo mapema wameanza safari ya kuelekea kule jijini Arusha kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la CRDB Federation Cup dhidi ya EF, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili. Sasa ninayo exclusive moja hapa kuhusiana na mabingwa hawa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, taarifa ambayo inahusu usajili wao kuhusiana na winga wa kikosi cha TP Mazembe ambaye nilishakupa stori zake, Phillipe Kizumbi, pamoja na mchezaji wa kikosi hicho cha Young Africans Kennedy Musonda. Taarifa ipo kama ifuatavyo. Ni kuwa mabingwa hawa watetezi msimu uliopita walionyesha nia ya kumhitaji Phillipe Kizumbi anayekipiga katika kikosi cha TP Mazembe, lakini pia kwa upande wa TP Mazembe hata wao walisafiri hadi kuelekea kule nchini Zambia kwenda kuipata sajili ya Kennedy Musonda. Kwa bahati mbaya wakakuta Engineer Hersi Said wa rais wa kikosi cha Young Africans tayari ameshaweza kumnyaka mchezaji huyo. Kwa hiyo hizi timu mbili zote zina uhitaji na mchezaji mmoja mmoja kutoka kwa mwenzake, na sasa dili hili linaelekea patamu, kwani inaenda kufanya swipe deal. Ni kuwa mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans tayari wameshaonesha tena nia ya kumhitaji Phillipe Kizumbi mwenye umri wa miaka 24, na tayari mazungumzo yao kati yao na TP Mazembe yameshaanza kuchukua nafasi. TP Mazembe ambao kwa sasa wanashirikiana na Young Africans wamewaambia uongozi wa Young Africans kuwa wako tayari kumwachia winga wao tegemeo Phillipe Kizumbi kwenda katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa sharti moja tu, kama ambavyo nimekueleza, wafanye swipe deal. Yaani TP Mazembe wanamhitaji Kennedy Musonda, lakini pia wanahitaji waongezewe na pesa kiasi ili wamruhusu Phillipe Kizumbi aende kucheza katika kikosi cha Young Africans. Mchezaji mwenyewe Phillipe Kizumbi naye pia ameonyesha uhitaji wa kwenda kujiunga kwa mabingwa hao mara 30 wa nchini Tanzania. Kwa hiyo nikujulishe tu ya kuwa mazungumzo bado yanaendelea baina ya timu hizi mbili, na kama mambo yatakaa sawa, Musonda tu TP Mazembe, Kizumbi tu Young Africans na pesa juu. Hii ni Wolves Sports Media, chochote ambacho kitaweza kutokea nitakujulisha. Asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine zaidi nyingi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe.